Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kama unavyofahamu, nimewatembelea COSOTA leo ofisini kwao hapa Magogoni, na nilikuja kuulizia mirabaha yetu. Mirabaha yetu, mimi kama msanii, mimi kama naibu waziri mwenye dhamana ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, kumekuwa na maulizo kadhaa kuhusiana na mirabaha ambayo inakusanywa, ni lini inagaiwa na mambo yanayoendana na jambo hilo. Kwa hivyo nilikuja hapa kuwauliza COSOTA wanifahamishe kuhusiana na jambo hili, wamekusanya kiasi gani, wana mpango gani kuhusu kuigawa, wanifahamishe kuhusu mekanizmu wanayotumia kugawa mirabaha na vitu vya namna hiyo. Mambo mengine ni ya kitaalamu sana ambayo walikuwa wanajaribu kunifafanulia hapa. Kwa hivyo tumekuwa na discussion nzuri mimi na uongozi wa COSOTA, na tumekubaliana kwamba mirabaha itagaiwa tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2026, itakuwa ni siku ya Ijumaa na itakuwa ni shughuli kubwa, kwa sababu katika vipindi vyote ambavyo tumewahi kugawa mirabaha kwenye nchi hii hakuna kipindi ambacho tunakwenda kugawa fedha nyingi kama kipindi hiki. Kama unavyofahamu, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilibadilisha sheria na kuruhusu sasa wasanii kuweza kujikusanyia na kujigaia mirabaha yao, na tumewapa, tuna kitu inaitwa Collective Management Organizations ambazo zinaongozwa na wasanii wenyewe. Kwa hiyo tulitoa leseni ya kwanza, tukapata ukakasi kidogo na kampuni ambayo tuliipa, lakini tukatoa leseni ya pili, lakini wote hao wamekusanya fedha ambazo zinakuja kugaiwa. Lakini hali kadhalika serikali ilipeleka bungeni na ikabadilishwa sheria ambayo iliruhusu sasa kuanza kukusanya fedha kwenye kodi ya vifaa ambavyo vinabeba kazi za sanaa, inaitwa blank tap levy, ambapo katika kipindi cha mwaka mmoja na kidogo huu tumekusanya zaidi ya bilioni na kidogo kwenye blank tap levy ambazo zinakwenda kwenye kugaiwa kwa wasanii. Lakini hali kadhalika mfuko wa utamaduni na sanaa unapata, COSOTA inapata fedha za kujiendesha na serikali inakusanya kodi hali kadhalika kwenye makusanyo ya blank tap levy. Kwa hivyo na yenyewe hii inakwenda kugaiwa katika kipindi hiki hiki. Kwa hivyo na makundi yote wasanii yanakwenda kunufaika. Tuna wasanii wa mziki watapata, wasanii wa filamu watapata, wasanii wa sanaa za ufundi, sanaa za maonyesho, waandishi hali kadhalika wa vitabu wanakwenda kunufaika. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba wigo umepanuka sana wa watu ambao wanakwenda kunufaika kwa kazi za ubunifu, kazi za sanaa ambazo wanazifanya, ambao wanakwenda kupata mgao wao wa mirabaha. Na mirabaha kimsingi inatakiwa kugaiwa kila mwaka angalau mara moja. Lakini tumekuwa na ukakasi kidogo kwa sababu ya kubadilisha mfumo. Moja ya mambo ambayo tumeyafanya katika kipindi cha miaka mitatu hii iliyopita ni pamoja na kuondoa kazi ya kukusanya na kugawa mirabaha kutoka hapa COSOTA, na COSOTA wamebaki kuwa waratibu, wasimamizi wa shughuli hii, lakini tuna CMOs ambazo zinakwenda kufanya kazi hii. Sasa kuanzisha CMO na kuzilazimisha zigawe mirabaha hapo hapo ilikuwa kidogo ni kazi kubwa, lakini wameshajipata sasa hivi, na naamini kuanzia sasa kwenda mbele mirabaha itakuwa ikigaiwa kila mwaka angalau mara moja.
Okay. Kuna maswali mengi huwa yanajitokeza kwamba muziki wangu unapigwa sana, lakini mbona kiwango ninachopewa ni kidogo. Labda kama waziri mwenye dhamana, tuona tunapoelekea kugawa mirabaha, nini ambacho unaweza kuambia?
Kwanza kusajili, kuzitambulisha kazi zao. Moja ya mambo ambayo yatakuja kukushangaza na yamekuwa yakitokea kwenye ugawaji wa mirabaha yote nyakati zote ni kwamba una wasanii ambao unafikiri kwamba hawapigwi sana nyimbo zao, lakini wamesajili kazi nyingi na zinapigwa kidogo kidogo kila mahali, ambapo kwa mkusanyiko wake kinafanya wanapata mapato makubwa. Lakini hali kadhalika umiliki. Wakati mwingine ni kwamba una wimbo hauonyeshi kwamba wewe ndo mmiliki halali, hujaja kusajili COSOTA. Kwa hivyo Hakuna mtu ambaye ataotea tu ana wimbo wa fulani huu umehit sana na anatakiwa kupata kiasi fulani. Ni lazima nyimbo ziwe zimesajiliwa na mekanizmu inayotumika kujua wimbo umepigwa mara ngapi, umetumika mara ngapi kwenye maeneo mbalimbali, ndio ambayo inaweza kuhakikisha kwamba wasanii wanapata haki zao kutokana na jinsi ambavyo kazi zao zinatumika. Hali kadhalika COSOTA imekuwa ikishirikiana na copyright societies za nyingine za nje ya nchi ambazo wanakuwa na sisterhood. Kwa hivyo kazi za wasanii wa nchi hizo ambazo COSOTA wanaushirikiana nao zikipigwa Tanzania, COSOTA wana jukumu la kukusanya fedha na kupeleka fedha za wasanii hao kwenye hizo copyright societies za nchi husika. Lakini hali kadhalika kazi za wasanii wa Tanzania zikipigwa kwenye nchi nyingine, copyright societies za nchi hizo zina wajibu wa kukusanya na kuzileta COSOTA. Na moja ambayo tumekuwa tunanufaika nao sana ni Capasso wa South Africa. Hata katika mgao huu ambao unakwenda kufanyika tarehe 23 ya mwezi wa kwanza, moja ya fedha ambazo zitakwenda kugaiwa za wasanii wa Kitanzania kwa sababu ya kazi zao kutumika nchini South Africa ni ambayo imetoka Capasso. Kwa hivyo tunaendelea kuhakikisha kwamba COSOTA inatengeneza mahusiano zaidi na copyright societies za nchi nyingine nyingi zaidi, ili mapato ya wasanii wa Kitanzania ambao kazi zao zinatumika nje ya nchi yaendelee kuja COSOTA na waendelee kupata haki yao kila wakati.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.